Kwanini Mashia na kifo cha Hussein? Ijumaa iliyopita tulimzungumzia Abu Bakar radhiallahu anhu na madoa wanayojaribu kumwekea Mashia na tukayajibu. Leo tutaenda kwa khalifa mwingine, Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, katika masahaba ambao Mashia wanatia madoa, Abu Bakar wanamwita kafiri na Umar vile vile wanamwita kafiri. Na hili neno la kumwita wacha Abu Bakari na Umar kwa vyeo vyao na manzila yao, umwite muumini wa kawaida kwamba wewe ni kafiri, wacha kumwita Abu Bakari na Umar. Tumesema hili ni kama bomu aliendi bure, fakad baat biha ahaduhuma. Mtume anasema ukimwita mwenzio kafiri, ili neno aliendi bure, litaenda kwa yule ambaye umemwita wewe kafiri. Likimchunguza akawa yeye si kafiri, basi linakurudia wewe uliyesema. Kwa hiyo ukafiri unakuwa nao wewe uliyezungumza. Sasa kwa kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Abubakari na Umar si makafiri, neno hili litawarudia Mashia wenyewe ambao limeenda kwa Abubakari na Umar silo, kwa sababu hawa watu ni katika ashara al-mubashara bil janna, ni katika masahaba 10 ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja katika hadithi moja kwamba hawa ni watu wa peponi, na Mtume hawezi kuwa muongo. Lakini lengo la Mashia si kumtwani, kumtia doa Abubakari na Umar. Lengo la Mashia ni kumtia dosari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wewe ukiwa na wanafunzi, wewe una wanafunzi, wewe ni mwalimu, anayewatia doa wanafunzi wako, manake anakutia doa wewe mwalimu kwamba hukuwafundisha vizuri, hukuwalea vizuri, hukuwaadabisha. Na hili haliwezi kutokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiyo baba bora, mwalimu bora, mtume bora, mwadabishaji bora. Aliyesema afdal quruni karni, bora ya karne ni karne mnayoishi ninyi, aliyoishi yeye na masahaba. Hii ni karne bora. Thumma alladhina yalunahum, kisha itakuja karne inayotufuatia sisi. Thumma alladhina yalunahum, kisha ile inayofuatia tena, karne tatu. Lakini karne namba moja ni ile aliyoishi Mtume na masahaba. Sasa tunarudi kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, baada ya kuwa Abu Bakar anamaliza utawala wake, anaumwa mauti, anaumwa ugonjwa wa kumuondosha duniani. Abu Bakar kawaita masahaba akakaa nao, akamwambia, nikiondoka mimi basi baada yangu achukue Umar. Kumchagua Umar kulikuwa hakuna Hakuna mapendekezo ya maswahaba, bali Abubakar alitaka kuwathibitishia kwamba baada ya kufa mimi madaraka haya ayabebe Omar. Hata baadhi ya maswahaba ilitokea wakamuuliza Abubakar, kwa nini umeamua kumchagua Omar wakati unajua Omar ni mkorofi, Omar mkali? Yaani Omar alikuwa mkali wakati mtume yupo fi hayati Rasulillah, tulikuwa tunamuona vile alivyokuwa mkali, lakini mtume alikuwa anamdhibiti. Tumemuona akiwa mkali zama zako wewe, na wewe ulikuwa unamdhibiti, anakuogopa. Vipi sasa leo yeye ndio anashika madaraka, yeye ndiye msemaji wa mwisho, wewe unafikiri ataufanyia nini umma huu? Abubakari anawaambia, akiniuliza Mwenyezi Mungu kwa nini nimewachia Omar, nitawaambia kwamba baada yangu mimi katika umma huu hakuna mtu bora kama Omar, hakuna mtu bora kama Omar. Kwa hiyo hii ni sira tu kidogo ya Omar na namna alivyopewa madaraka na Abubakar radhiallahu anhu. Amesilimu akiwa na miaka 32. Omar alikuwa anazidiwa umri na mtume wa miaka 13. Yaani ukimlinganisha Omar na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume alikuwa akimzidi miaka 13. Omar anachukua madaraka baada ya kufa Abubakar akiwa na umri wa miaka 52. Anakuwa amiri muuminin. Na hutuba yake ya kwanza kama ilivyonakiliwa, baada ya kuchaguliwa, aliwaita watu msikitini, masahaba wote wakajaa msikitini, akawaambia kwamba nasikia kuna fununu, kuna watu wanasema Omar atatufanya nini sisi, kachaguliwa mkali. Akawaambia baada ya kuwa nimeshavishwa madaraka, nimepokonywa ule ukali wangu. Yaani mlivyokuwa mnaniona wakati sina madaraka, nishapewa leo madaraka, si mkali yule mlivyokuwa mnaniona. Ule ukali wote nimevuliwa na madaraka, lakini nitakuwa mkali kwa yule ambaye atakayekwenda kinyume. Atakayekwenda kinyume atauona ule ukali wangu, lakini yule ambaye atashikamana na vile ambavyo tunavyotakiwa kwenda ataniona mimi ni mtu rahimu sana kwake. Kwa hiyo hotuba hii iliwaondosha hofu masahaba ambao walikuwa na hofu ya ule ukali aliokuwa nao. Visa vingi vinazungumzwa sababu zilizomfanya Omar kusilimu. Kuna watu au tarehe zimeandika kwamba sababu za Omar kusilimu ilikuwa ni dada yake Fatuma kasilimu, na kapata habari Omar anataka kwenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakutana na mtu anambia, unakwenda wapi? Anasema mimi nataka nikamuue Muhammad, kaufuruga umma huu hapa Maka hakuna raha. Akaambia, kabla hujafika kule kwa Muhammad, ushapita hapo kwa dada yako ukamsikia? Nasemaje? Anasema yeye dada yako na mumewe kadiswaba wameasi dini ya Quraish, wameingia kwa Muhammad. Nasema kweli yeye. Sira inasema yule bwana akafunga safari mpaka kwa dada yake. Sasa ni kisa kirefu, lakini sababu kubwa ya kusilimu Omar ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dua ya Mtume Muhammad pale Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibiti, alisema Allahumma a'izzi lislama bi ahadi umaraini, Amr bin Hisham wa Umar ibn al-Khattab, au ahabi ilaika Umarain, katika maumari wawili hawa Mwenyezi Mungu nataka mmoja umlete katika Uislamu yule utakayempenda katika hawa kina Umari wawili, Umar ibn al-Khattab na Umar ibn Hisham ambaye anaitwa Abu Jahali. Hawa watu wawili kana swanadidi Quraish, walikuwa ni watu wanaoheshimiwa sana na Makuraishi, Abu Jahal na Umar ibn al-Khattab. Kwanza wale mabwana walikuwa ni wababe, yaani pamoja na kuwa ni Makuraishi, lakini hakuna mtu alikuwa anaweza kuwafanya kitu. Abu Jahal wao Makuraishi walikuwa wanamuita Abul Hakam, mwenye hekima. Yaani Abu Jahal akifika kwenye mkutano wa Makuraishi, Makuraishi sio Makuraishi wale ambao hawana kitu, maskini. Yeye anaingia kwenye mkutano wa matajiri wenye mtazamo, wenye akili, watu wote wanategemea rai yake yeye, na atakalolisema ndo limepita. Na Umar ibn al-Khattab alikuwa kwenye manzila hayo hayo. Makuraishi walikuwa hawachagui safiri, balozi anaenda kuwakilisha Makuraishi. Miongoni mwa mabalozi wao alikuwa ni Umar ibn al-Khattab. Kana jarian kawiyan, alikuwa ni mtu mwenye nguvu, mwenye uthubutu, hakuna mtu anayezungumza mbele yake. Tunazungumza hizi sifa za Omar, kwanza tumjue Omar mwenyewe ni nani. Kama Mashia ndio Omar, Omar ndio huyu tunayemzungumza. Alikuwa hachezewi na mtu, hathubutu mtu kuzungumza mbele yake. Lakini sababu kubwa ya kusilimu, wanasema wanazuoni, ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo badala ya kusilimu Abu Jahali akasilimu Umar ibn al-Khattab. Baada ya kutoka huko safari zake, akachukua panga na kila kitu, akasema naenda kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaingia anabisha, kuchunguliwa, anamuona Umar. Umar mtata. Haya, achungulia Hamza, akamuona, akamwambia Mtume anayekuja ni Umar ibn al-Khattab. Akamwambia mfungulie. Akafunguliwa Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam fa akhadhahu ala talabi, Mtume akamshika hapa Umar pamoja na jeuri yake. Mtume akamshika hapa Umar, ma jaa bika ya Umar, umekuja kufanya nini hapa ewe Umar? Umar anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Anasilimu. Mtume akapiga takbir, masahaba wakaitika. Umar anamwambia Mtume, sasa kuanzia leo Uislamu mlikuwa mnaficha ficha, mlikuwa mnafanya mambo yenu kisirisiri, kuanzia leo hakuna siri. Alasna ala alhaqi ya Rasulullah? Anaambia Mtume, sisi tuko kwenye haki, tuko kwenye haki ndio. Anasema kama tuko kwenye haki, kuanzia leo Uislamu wa sirisiri hakuna. Katoka Omar kamfuata mtu mmoja mwenezaji habari wa mji. Unajua kuna watu ukishampa habari wewe ukija kuswali adhuhuri hapa ukirudi chanika yote zishaenea. Akatoka akaenda akamwambia, wewe si ndio mwenezaji habari, nataka hii Maka itambue kwamba Omar alishakuwa Muislamu. Yule bwana dakika 5 jikisha panda farasi wake kazunguka mji wote wa Maka. Omar anatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda kwenye Al-Kaaba anaswali. Makuraishi wamemzunguka, wanaanza Wanamshambulia, wanampiga Umar, lakini nani alikuwa na uwezo wa kumpiga Umar? Huyu amekuja akampiga ngumi hapa, huyu akampiga ngumi hapa. Anasema Umar kapigana na kumi kuanzia saa 2 mpaka saa 5, jua linaanza kuwa kali na hakuna aliyempiga. Kila anayekuja anachukua ngumi teke, analala mbele, kiasi kwamba Waislamu sasa wakapata nafasi ya kuanza kuswali kwenye Alkaaba pamoja pana masanamu bila kuwa na hofu. Huyo ndo alikuwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sasa tunaeleza haya ili kwanza sisi wenyewe tupate kumtambua Umar ni nani, lakini wale maadui ambao ni Mashia wapate kumjua Umar ni nani kwanza, kisha tutakuja kuleta madoa madoa ambayo wanajaribu kuyatengeneza Mashia kumpaka Umar radhiallahu